Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoelezea hatua za kuumbwa mwanadamu, Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hakika mmoja wenu linakusanywa jumbile lake hatua kwa hatua katika tumbo la mama yake 40 ya kwanza aliyekuwa ni tone la manii, sawa. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha linakuja kuwa pande la damu mfano wa siku 40 nyingine. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha linakuja kuwa pande la nyama mfano wa 40 nyingine. 43 ni sawa sawa na 100 na ngapi? 20, miezi minne hiyo. Tokea mama alipogundulika kwamba ni mjamzito akakaa kwa muda wa miezi minne. Lile tone la manii ama ile mbegu ilipoingia kule inabadilika kila baada ya siku 40. Ikifikia miezi minne, thumma yursalu ilayhi almalaku thumma yunfakhu fihi ruhu wa yu'maru bi arba'i kalimati. Mwenyezi Mungu anapuliza roho katika lile jumbile ambalo limefikia katika hatua ya kuwa ni pande la nyama, kisha anamtuma malaika kwenda mle tumboni kwa mama, wa yu'maru bi arba'i kalimatin, na anaamrishwa kuandika mambo mangapi? Manne. La kwanza, bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun am sa'idun. Anaambiwa akaandike riziki ya kile kilichokuwa tumboni. Anakuuliza mwenyewe duniani kuona kwenda huko huko maisha yako hivi na hivi na hivi, unatakaje riziki yako iweje? Unachagua, mimi riziki yangu iwe hivi. Muda gani ukaishi ulimwenguni? Mimi dunia hata habari nayo sitaki bwana, mimi tumalizane humu humu, tumwambie Mungu mimi animalize humu humu. Ndio naambiwa mama alichokuwa nacho kimefia tumboni, tunakwenda kuzika baada ya kujifungua. Mimi nikizaliwa miaka yangu 5 inanitosha, mimi miaka 50, mimi nataka niishi. Dunia imeambiwa ina raha zote, nataka niishi mpaka watu wanianike hasa, ndio miaka 140, 130, 120. Maana umekuwa binadamu mpaka umefikia wakati umekuwa maonesho. Utasema bwana, ushamwona mtu anaishi miaka 130 we? Anaenda sehemu fulani utamuona pale. Ushahama tena kwenye maisha yako, umekuwa nani? Maonesho, watu wanaambiana.